Mkutano huo, lakini pia kutakuwa na miswada ambayo ilisomwa kwa mara ya kwanza mwezi wa Septemba mwaka huu, lakini itakuja tena kwa ajili ya kusomwa mara ya pili na mara ya tatu, hatimaye kupitishwa na baraza. Na miswada yenyewe ni mswada wa sheria ya kufuta sheria ya watu wenye ulemavu, haki na fursa namba 9 ya 2006 na kuweka masharti yanayohusiana na watu wenye ulemavu na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Pili, mswada wa sheria ya kurekebisha sheria ya Chuo cha Utawala wa Umma namba 1 sheria ya 2007 na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Aidha, kutakuwa na miswada miwili ya dharura ambayo hii itasomwa kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu kama jina lake lilivyo, mswada ya dharura. Nayo ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali na kuweka masharti bora ndani yake. Na mswada mwingine ni mswada wa sheria ya kufuta sheria ya Bodi ya Mapato na kutunga sheria mpya ya Kodi ya Mapato Zanzibar ya 2022. Shughuli nyingine ambayo itakuwepo ni taarifa ya serikali, ambayo taarifa hii itahusiana na uwasilishwaji wa ripoti ya 6 ya utekelezaji wa kazi za tume ya maadili kwa mwaka 2021 2022. Kuna shughuli nyingine itakuwa ni mambo mengine yote ambayo yatakuwa yameruhusiwa na Mheshimiwa Spika kuingia katika shughuli za baraza. Taratibu wa miswada mingine ambayo inakuja kama kawaida, kusoma mara kwanza, tena inakuja inapitiwa, baadaye inakwenda kwa bunge. Lakini kwa specific mswada ambao wa sheria mbalimbali, kama jina lake unahusiana na sheria mbalimbali, sitaki kusema ni zote, lakini zile ambazo zitakuwa zinataka kufanyiwa marekebisho, na unaweza ukajikuta katika sheria ambayo inataka kurekebishwa inakuwa ni sheria moja, lakini inaingiza sheria nyingi ndani yake. Inawezekana ikahusiana na sheria ya masuala ya adhabu, sheria inayohusiana na mambo ya jinai kwa jumla, ushahidi na vipi na vitu kama hivyo. Lakini katika kila ile sheria kunakuwa kuna vitu ambavyo vinagusa na vinataka kurekebishwa kwa namna moja au nyingine ili kuweka sawa ile sheria husika. Ndio maana zinakuwa na sheria mbalimbali ndani yake. Ukisoma unaweza ukazikuta sheria 5, 10 ndani zimerekebishwa, na inawezekana kifungu kimoja au ni sehemu ndogo tu au ni sehemu kubwa kiasi. Kwa hivyo ni vyema bora tusubiri zile zikifika, tutapata kujua zaidi ni sheria gani hasa ambazo zimeguswa katika sheria hiyo ya sheria mbalimbali ambayo kwa sasa hivi ni ya dharura. Lakini kwenye suala la sheria ya watu wenye ulemavu, hii sheria inahusu watu wenye ulemavu, na kama ulivyoiona ni sheria ambayo ipo lakini inafanyiwa marekebisho na kwa kutungwa, kuwekwa sheria nyingine mpya. Lakini hii sheria niseme ni sheria kwanza ni ya watu wote. Sheria ikitungwa inakuwa inawahusu watu wote, lakini specific kwa sababu ni watu wa ulemavu, na unasema labda wanapewa fursa. Sheria zikiwekwa zinakuwa zinawahusu watu wote, na watu wa ulemavu wenyewe wote wanaweza kuja wakaja wakasikiliza. Lakini pia sisi wenyewe pia huwa tunawapa kipaumbele. Kila sheria inakuwa ina zingine ina target kundi maalum. Mfano kama hiyo pia tuliwaalika wao waje kutoa maoni yao, na wamekuja wakatoa maoni yao, tunashukuru. Mbele ya kamati waliitwa wakaja wakatoa maoni yao. Sitaki kusema kwamba wameitwa wote, lakini wale zile taasisi ambazo zinashughulika na watu wenye ulemavu basi tulizihusisha. Lakini hata hivyo pia sheria hii inapatikana kwenye website yetu. Kwa maana hiyo watu wanaweza kuisoma na kufuatilia wakaleta maoni yao kwa maandishi, huwa tunapokea, kwa sababu hatuwezi kusema tutawakusanyia wote, na katika kuchukua maoni hatuchukui tu ya wenye watu wenye ulemavu. Kuna watu wasio na ulemavu lakini wanatoa maoni mazuri kwa mustakabali mzuri kwa watu wenye ulemavu. Lakini kiufupi wamezingatiwa, na kwa sababu Baraza la Wawakilishi ni chombo cha wananchi, kwanza tutapenda wafuatilie kwenye vyombo vyao vya habari, lakini yule ambaye atapenda kuja kusikiliza hapa mwenyewe binafsi.
Wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.